Katika mchezo wa kwanza na ana alama moja mpaka sasa katika hatua ya makundi, tofauti na Simba ambao wanasaka alama kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa Afrika. Nahodha Mamadou Traore kwa upande wa Stade Malien na nahodha Shomari Kapombe kwa upande wa Simba ndio ambao wataongoza vikosi vyao leo hii. Kama yoyote, meneja mkuu wa Simba ambaye yuko sambamba na kocha Selemani Matola kukutana hapa ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2009, uwanja wa Machi 26, au pengine Simba kuvuna alama moja na Stade Malien kuvuna alama moja. Karibu Joshua Mutale Budo ameitanguliza pasi kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Mpanzu imekula chuma na kwa rebound ambayo inakwenda nje. Simba wakianza kwa moto wa kuotea mbali katika mchezo huu. Jean Charles Ahoua alikuwa karibu kuiandikia Simba goli la kuongoza na kuweka alama katika mchezo wa kwanza wa makundi ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba msimu huu. Tale Kapombe Kamara pigwa pasi ya kukata lakini imedhibitiwa. Wanaondoka wao sasa, ni kwa cross lakini ni cross majanga, mpira unavuka mpaka upande wa pili. Wanaondoka wao sasa, Stade Malien. Osman Coulibaly ameweka wawili chini. Osman Coulibaly ameitanguliza pasi, nafasi nzuri. Rushine De Reuck anakaa mbele ya mpira na anakaa mbele ya ulinzi imara wa Simba, anaondosha mali nyota kimataifa wa Afrika Kusini. Anaambiwa imechezwa foul, akicheza ndivyo sivyo. Bade Diarra wameanza haraka Simba, ni Elie Mpanzu sasa. Elie Mpanzu anatikisa mtu, imetengwa nje. Mutale miguu yote miwili ilitaka kucheza mpira kwa wakati mmoja, amejichanganya mwenyewe, lakini wanakaa imara Stade Malien. Anatanguliziwa sasa Musa Diallo. Musa Diallo anajaribu kumpunguza Neo Maema, nafasi kwa Stade Malien. Ousmane Coulibaly ananyunyiza krosi, nafasi ambayo wanaitumia kuandika goli. Ni Stade Malien ndio ambao wanatangulia kuandika goli la kwanza katika uwanja wa Machi 26. Tadeo Nkeng Fomakwan anaonyanyua mashabiki katika uwanja wa Machi 26. Waliufanya mzaha walinzi wa Simba, akatumbua usaha Tadeo Nkeng, lakini walihakikisha wanafunga goli kwenye kila mchezo. Joshua Mutale, Mutale, Elie Mpanzu, Ahoua bado haujapotea. Jean Ahoua, Elie Mpanzu anachelewa. Wanaochukua umiliki wa mpira Stade Malien. Osman Coulibaly ameutanguliza tena kwake Foma Kwan. Wanaondoka tena Stade Malien kwa kasi, batiza mpira kwa Rushine De Reuck, ni kona. Osman Coulibaly, Nkeng, Foma Kwan anaondosha Shomari Kapombe, ni kona. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili, ndio kauli ya heri ya nusu shari kuliko shari kamili, ndio kauli ya
And there it is again. Well, that was
cha pengine ni kitu ambacho alikipanga mazoezini. Kilichopikwa uwanja wa mazoezi kinalika na kufurahiwa katika uwanja wa mechi. Machi 26 Stadium inakwenda kushuhudia Stade Malien. Wamesimama imara viungo wa Stade Malien. Foul anachezewa ndivyo sivyo Neo Maema, na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Stade Malien, kicheza visivyo Mamadou Kamara ifanya katika eneo la kiungo mshambuliaji. Jana wana mpira mzuri ndani huku, anaukamata kwa mikono yake miwili imara Ngolo Traore, na akilalamika kwamba alipata kadhia iliyompa maumivu.
Chini mlinzi wa kati Rushine De Reuck, Osman Coulibaly ambaye amefanya kazi kubwa katika kipindi hiki cha kwanza kwenye winga yake upande wa kulia, akimpa kazi nzuri ya kufanya Anthony Mligo. Jean Ahoua mpira wake ulilenga kumpata Rushine De Reuck, lakini mlinzi wa mwisho kwa maana ya mlinda mlango alihakikisha kabisa mikono yake miwili. Maema Joshua Mutale ameikuta Selemani Mwalimu, anamwacha wa kwanza. Mwalimu Selemani Mutale, jaribio lake linakwenda nje, ni goal kick. Imeshindwa miguu yake Joshua Mutale kuzungumza lugha sanifu katika eneo la hatari la Stade Malien, na mpira wake unakwenda nje. Simba wakiendelea kuzikaribia tu alama nzuri katika Joshua Mutale kwa Elie Mpanzu. Mpanzu ameunasa kwa mikono yake Ngolo Traore. Bado Neo Maema litakuchwa tu, liwake liwakavyo, lakini litakuchwa. Ndivyo wanavyosema wekundu wa Msimbazi katika ardhi ya Bamako. Anakaribia kulia, machozi hayaonekani, mlinda mlango Ngolo Traore. Hii imekaa kambani. Kante inawekwa cross na Elie Mpanzu. Wanabisha hodi Simba, wanakataa kufungua mlango Stade Malien. Anthony Mligo anaweka cross. Mwamuzi asema no handball na mpira uendelee, upo katika mikono ya Ngolo Traore. Anaweka pasi kwa Morris Abraham, anampa kazi ya kufanya Shomari Kapombe na anaifanya kikamilifu kwa kunyonga cross kubwa ndani, huku inagongwa kichwa kwa kurejeshwa kwa mlinda mlango Ngolo Traore. Anakwenda je, mlinda mlango Yakubu ameukosa mpira na anacheza mwili wa mwamuzi asema ni mkwaju wa penalty, wakati ambao Stade Malien wakilalama kwamba ilikuwa na advantage, angeweza kuacha na kuwanufaisha Stade Malien. Wangetamani zaidi pizza iliyokwisha pikwa ili wale. Ngoja tuone, anapiga hesabu zake. Fomakwan anacheza Yakubu Suleiman, hero of the moment, mikono imara ya mlinda mlango wa kimataifa wa Tanzania Yakubu Suleiman Ali. Visiwani Zanzibar wanamuita Zuma. Alassane Conte, na hii pia Stade Malien wanadai kadi nyekundu, na ndiyo ambayo inaonyeshwa kwa Alassane Conte. Denial of goal scoring opportunity imetafsiriwa na mwamuzi kwamba Alassane Conte alicheza foul kumzuia mchezaji ambaye alikuwa na nafasi ya wazi ya kufunga goli.